Mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara waliendelea na mchezo wao dhidi ya Polisi Tanzania, wakakaribisha kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam Simba Sports Club dhidi ya Polisi Tanzania Football Club, ambao ulikuwa ni mchezo wa aina yake ambao ulikuwa na matokeo hayo ambayo Simba walipata ushindi wa kutimiza alama 50 na kuendelea kujikita kileleni. Lakini timu hizo pia zilikuwa zinamaliza mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kuweza kuingia mzunguko wa pili ambako Simba anaanza dhidi ya JKT Tanzania tarehe 7 Februari, ambako itakuwa ni siku ya Ijumaa ama Ijumaa, ambako atakuwa anakipiga kunako dimba la Taifa. Atakuwa anawalika tena JKT Tanzania ambako ni mchezo wa kwanza kunako mzunguko wa pili wa kuzimaliza tena zile mechi 19, ikiwa ni mara baada ya kumaliza ungwe ya kwanza wa mzunguko wa kwanza na kuweza kunyakua alama 50, ikiwa ni maana hiyo amepoteza mchezo mmoja dhidi ya Mwadui, lakini pia ametoa sare kwenye michezo miwili, mmoja dhidi ya Young Africans, lakini mmoja pia dhidi ya Tanzania Prison, anazungumzia Wajela Jela. Na baada ya hapo pia michezo kadhaa ya hapo mwishoni kwa upande wa Simba ilikuwa ni migumu kweli kweli, na kumekuwa na tetesi mbalimbali. Lakini pia anatazama mambo 10 ambayo yameweza kujitokeza katika pambano hilo la Simba dhidi ya Polisi Tanzania. Mafande hao ambao walitoteshwa na pambano lilimudu dakika za awali sana, ambako paka naenda mapumziko Polisi Tanzania ndio walikuwa wanaongoza ama walikuwa wako mbele kwa ushindi wa bao 1-0, Simba wakienda wakiwa wameinamisha vichwa chini awali kabisa, lakini baadaye mambo yakabadilika na shughuli ikawa pevu. Nikukumbushe kwanza waliofanya shughuli ikawa nyepesi kwa upande wa Simba ni John Raphael Bocco, na baadaye goli la ushindi likiwekwa kambani na Ibra Kadabra. Lakini kwa upande wa Polisi Tanzania anafunga Sistus Sabilo, ambaye wakati wa awali pia kama ulifuatilia taarifa yangu ya jana kuhusu wakati nakuleta kikosi nilimtaja Sabilo kati ya wachezaji ambao ni hatari kwa upande wa Polisi Tanzania, lakini pia nilimtaja Hassan Dilunga miongoni mwa wachezaji wa kuchungwa zaidi katika pambano hilo, licha ya kutolewa katika pambano hilo ama kwamba alitolewa na kuweza kuingia kwa Meddie Kagere, ambaye mchezo ulibadilika kuanzia kwa mabadiliko yaliyofanyika na Ajibu. Alipoingia Ajibu mabadiliko yanaweza kuonekana. Lakini mambo 10 ambayo yameonekana kunako pambano hilo la hiyo jana Simba dhidi ya Polisi Tanzania Football. Kwanza nianze na takwimu ndogo. Kipindi cha pili Simba wanamaliza mchezo possession ama ile mlingano sasa, nani alikuwa anaongoza zaidi? Polisi Tanzania alikuwa anaongoza kwa asilimia 51 ya umiliki wa mpira, lakini umiliki wa mpira kwa upande wa Simba kama kawaida, unajua 51 ikiwa huku itakuwa 49 ili zitimie zile 100. Lakini kwa upande wa shot on target, yani magoli yale mashuti yaliyolenga lango, Simba walipiga 8, kwa upande wa Polisi Tanzania wakipiga 5, lakini kati ya hayo 8 waliopiga Simba, manake mawili yaliingia ndani ya nyavu na hayo mengine hayakupata macho. Lakini kwa upande wa Polisi Tanzania 5 yalipigwa yakalenga lango, lakini moja ndilo pekee lililoingia langoni. Lakini kwa upande wa shoots off target, yale ambayo yamepigwa na yakaenda nje kidogo ya lango ama hayakwenda kwenye lango, kwa upande wa Simba yalikuwa ni 8 sawa na shoot on target, lakini kwa upande wa Polisi Tanzania yakawa ni 6 kwa mzidio mmoja, yakawa 6. Lakini kwa upande wa kona Simba walipiga kona 9, lakini Polisi Tanzania walipiga kona 7. Fouls ambazo walicheza Simba ni 11 na fouls ambazo walicheza Polisi Tanzania ni 14. Mchezo ulikuwa hauna nidhamu kwa maana hiyo. Lakini offsides kwa upande wa Simba ni 0, kwa upande wa Polisi Tanzania zilikuwa ni 4. Lakini kwa upande wa yellow cards kwa upande wa Simba ni 2, Polisi Tanzania 3. Mchezo unaonekana nidhamu haikuwepo kabisa. Manake jumla ya kadi zilikuwa ni 5 ambazo zilitokea. Lakini kwenye fouls ama zilizotendeka ni foul 25. Mchezo nidhamu yake ilikuwa chini sana. Lakini baada ya hapo ni kwamba tunaangalia red card ilikuwa ni 0 bin 0 pande zote. Kwa hiyo pambano lilimalizika bila kupata kadi nyekundu, lakini kadi za njano zilifika hizo kadi 5, lakini fouls zikiwa 25. Mwamuzi alikuwa akijitahidi, lakini tutaangalia mambo 10. Tuanze na jambo la kwanza ama tuanze na la 10. Tuanze na jambo la 10.
Yule mshika kibendera anaweza nikaanza kupata wasiwasi na watu wanaowafundisha hawa waamuzi wetu wa Tanzania. This is too much ukiangalia kwa maana kwamba kwenye michezo kadhaa iliyopita kumekuwa na magoli yenye utata wa hapa na pale, nikizungumzia magoli ambayo yamekuwa yanaacha maswali mengi kwa wachambuzi wa soka, lakini pia hata sisi ambao tunafanya taarifa hizi imekuwa ikiacha maswali namna ya kuja kuzifikisha taarifa kwa wanaotusikiliza kwa sababu ya aina ya maamuzi anayofanya, lakini tukio linavyoonekana, amesimama kwenye mstari lakini offside inafanyika hapo hapo, amemwangalia kabisa anayefunga. Lakini wakati mwingine pia timu pinzani zimekuwa zikicheza offside trick, kitu ambacho kia kimewapa pia kashkash na wasiwasi waamuzi. Lakini pia kingine ambacho kinawatatanisha waamuzi inawezekana ni hizi kelele sasa za Simba Yanga, kuna kubebwa, kuna kufanyaje, inawezekana zinaweka kwenye wakati mgumu. Lakini jambo la tisa niloliona pia kwenye pambano la Polisi Tanzania wakialikwa na Simba, Simba wakibuka na ushindi wa goli 2 ni kuhusiana na Beno Kakolanya. Nimwambie salute sana kwangu mimi kwa kiwango alichokionyesha. Bado nahisi shida yake kwenye kuipanga safu yake tu ndo ambako kuna shida, safu yake ya ulinzi, lakini mikono yake imeendelea kuokoa michomo mingi sana ambayo ilikuwa ni ya hatari kwa upande wa Simba, ambako alifanya save mbili bora sana kwenye mechi hiyo ambazo zilikuwa zinaonekana za wazi kabisa, akiwa macho kwa macho ama ana kwa ana na Sixtus ambaye alifunga bao kunako mchezo huo kwa upande wa Polisi Tanzania. Lakini jambo la nane, Ajib Ibrahim Ajib Ibra Kadabra Migomba, the game changer, baada ya kuingia kuchukua nafasi ya Shaiboub. Achana na bao alilofunga, tazama jinsi alivyovuruga kiungo ya Polisi kwa skill zake. Hakuna kasi, lakini alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kutunza mpira na kuanzisha mashambulizi ya haraka ambayo yalisaidia Simba mpaka inamalizika mchezo unamalizika, yeye mwenyewe kwa kubadilisha mchezo, lakini yeye mwenyewe pia kwa kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo. Kwa hiyo kongole sana pia kwa Ibrahim Ajib Migomba Ibra Kadabra. Lakini pia nambari 7, jambo la saba ni Tarion ama Tairo Santos pamoja na Kennedy Juma. To be honest ni kwamba ile sio quality ya wachezaji wanaostahili kuwa ama kuvaa jezi ya Simba kwa jinsi walivyokuwa nje kipindi kirefu. Ulitegemea wawe na energy ya kutosha kuweza kuwasaidia Simba, ambao pia ukiangalia Pascal Serge wao na Erasto Nyoni, wanachoambiwa kwamba walikuwa wamechoka. Kwa hiyo walitoka tukiamini kwamba Simba inaingiza watu ambao wana nguvu mpya, wana energy mpya, watu wanaotoka wakiwa hawajatokwa jasho. Kwa hiyo wataingia kwenye mchezo wakiwa na power ya kutosha na kuweza kuipambania timu, lakini pia kuweza kupambania namba zao, kwa kwamba wakati wakirejea kina Pascal Serge wao kuwe na wasiwasi wa kuweza kumrejesha kikosini, lakini inaonekana ni kama hawajui ambacho wanatakiwa kukifanya kwa wakati huu. Uhusiano wao, namna yao ya kushiriki ilikuwa sio nzuri sana, kwa sababu ukiangalia tulitegemea waweze kuwa na energy ya kutosha kuwasaidia Simba, lakini sasa unaelewa kwa nini Nyoni na Wawa licha ya kuwa na mchoko ama kuchoka, lakini bado ni chaguo la kwanza la Simba mpaka sasa, na hata ukimuuliza shabiki yeyote atakwambia ni kwa nini. Lakini namba 6 ukiangalia kwa kuitambua kazi kubwa ya Pato Ngonyani na Nasoro, ni hesabu ni mara ngapi ambako Shaiboub aligusa mpira kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza. Nilimuelewa sana Sven Vandenbroeck alipochagua kumleta Ajib mapema. Na ukiangalia mpira ulibadilika, kwa maana kwamba wakati Shaiboub akicheza, Shaiboub ni ball dancer mara kadhaa ni kama anarukaruka hivi, wote na Ajib ni wale wale, lakini Shaiboub amekuwa hana uimara sana anapomiliki mpira. Anajua kitu kimoja tukupeleka pass. Kwa hiyo unapomwahi kabla hajasogeza ama hajatoa mguu, mara kadhaa amekuwa akidhibitiwa miguu yake. Kwa hiyo ukimwangalia Pato Ngonyani pamoja na Nasor ni miongoni mwa watu ambao waliwadhibiti vizuri sana Shaiboub. Na baada ya kuingia tu kwa Ibrahim Ajibu ambaye alikuwa ni player maker kwenye mchezo kwenye dakika alizoingia, ambako alikuwa asimami kwenye eneo moja, alikuwa hana namba sahihi uwanjani, kitu kilichosababisha Simba kuweza kupata matokeo waliopata. Tuachane na offside inayotajwa. Lakini pia namba 5 nimwangalie Gerson Fraga. Alikuwa na mechi ngumu sana kwa siku hii ya jana, kwa maana kwamba wakati mchezo unachezwa alikuwa na mchezo mgumu sana kuliko mchezaji mwingine yote, licha ya kuwa kwenye jela ya Kaheza Marcel ama jamaa ambaye alitokea Simba, pia bado aliwasaidia sana kina Tairo Santos kucheza na movement za Mateo Damian ambaye alionekana kuwa kwenye kiwango kizuri sana, ambaye alikuwa anapanda na kushuka kwa pumzi yake, lakini Fraga alijitahidi kwa kiasi kikubwa kutoka eneo la katikati kurudi nyuma akicheza kama nambari 4, kitu ambacho pia kilisababisha eneo la katikati kipindi cha kwanza Polisi kuweza kupatumia vizuri zaidi. Lakini eneo la nne ama nambari 4, jambo ambalo limeonekana pia kwenye pambano hilo ni William Lucian Galas. Uzoefu na ule uimara wake ulimtoa mchezoni kabisa Francis Nyambura Kahata. Alikataa kabisa ama alikata kabisa nguvu ya Simba upande wa kushoto ambako ndiko alikokuwa Francis Nyambura Kahata. Hakuna pumzi iliyokuwa inaonekana, yani kila alipokuwa akitembea Lucian alionekana kuwa kwenye kiwango kizuri, lakini ndiye ambaye dakika za mwisho wakati bao la fungwa alikuwa amelala chini baada ya mapambano makubwa. Unajua mtu umepanda mlima umeshakisha kwamba hapa nakimaliza kilele, lakini unafika unateleza na uteleza unarudi tena chini unaanza mwanzo. Lakini nambari 3, moja katika kosa kubwa ambalo atakalolijutia Malale 50, kocha wa Polisi Tanzania, ni ile sabu aliyofanya kumtoa Jimmy Shoji na kumwingiza Mkopi, ambako dhidi ya Simba tena Taifa, muda ambao Simba wamewaingiza Ajib pamoja na Kagere, ilikuwa ni kutengeneza kitanzi, kupunguza kiungo na kuweka striker wawili kwa upande wa Polisi Tanzania. Simba inaweza kucheza vibaya kwa dakika 89, lakini dakika moja tu watakayocheza vizuri ni hatari kuliko dakika zote walizocheza nyuma, yani 89, yani dakika moja inayobakia kama ambavyo umeona kwenye mchezo ama ulishuhudia kwenye mchezo. Lakini pia ukiangalia jambo la pili kabla hajamalizia la kwanza ni kwamba kocha Malale 50 ile plani yake ya 4-2-1-3 kipindi cha kwanza iliwapa wakati mgumu sana viungo wa Simba, Pato Ngonyani na Sor Maulid, lakini pia walifanya kazi chafu sana pale katikati, walainisha sana kazi ya Kaheza. Kama line ya ushambuliaji ya Polisi ingekuwa makini wangemaliza mechi kipindi cha kwanza. Sixtus alikuwa kwenye kiwango kizuri sana, kwa hiyo kulikuwa kuna namna ya kuweza kuzungumzia. Lakini jambo la kwanza na la mwisho tunaweza kusema la kwanza ambalo tunamaliza nalo ni kwamba Sixtus Sabilo namnyoshea mikono, nimekubali sana kuhusiana na alichokifanya. Kama kuna uwezo mkubwa ambao nilishai kushuhudia kwa timu ya Polisi Tanzania ikicheza tofauti na kipindi akiwa Ditram Nchimbi wakati huo akifunga Yanga goli 3 wakati akitoa sare ya 3-3, basi Sixtus Sabilo huyu ni zaidi ya Ditram Nchimbi. Usiku bora sana kabisa katika maisha yake ya soka, inawezekana ukawa ni usiku wa Simba pamoja na Polisi Tanzania wa tarehe 4 Februari 2020. Kasi yake ilikuwa silaha nzito sana iliyowatesa mabeki wa Simba, ambako kama angekuwa na utulivu zaidi angeondoka Taifa akiwa na bao zaidi ya moja ambalo alilifunga mapema kabisa kipindi cha kwanza. Na hayo ndo mambo 10 pekee ambayo kwa uchache yalionekana ama tuliyashuhudia. Niseme pia kongole na nimshukuru pia Ali Kamwe, miongoni mwa wachambuzi wa soka pia kutokea hapa nchini Tanzania wachanga, lakini pia kutokea Azam ambako amekuwa na uwezo mkubwa sana wa maandishi yake, mkono wake umekuwa mzuri sana kwenye kuandika. Na shukuru pia kwa maandishi haya aliyoweza kuandika. Mimi niliyekuletea mimi naitwa Kevin Novati. Tuendelee kufuatiliana kwa taarifa zingine mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini pia kulikuwa kuna pambano jingine ambalo lilichezwa mapema saa 10 kabla ya saa 1 la Simba ambalo lilikuwa ni pambano la JKT Tanzania dhidi ya Coastal Union ambako walitoshana nguvu ya bao 1-1. Adamu Adam dakika 51 akiwaleta Coastal Union, lakini Ayub Lianga kwa penati akiweka bao dakika 61. Mambo matano pia ambayo yalionekana kwenye mchezo huo. Jambo la kwanza ni the winning team never change, lakini kwa nature ya wachezaji wetu Mgunda anatakiwa kuwa na plani nyingine tofauti na kucheza ugenini na ile formation yake ya 4-2-4 ambayo pia alicheza nao upande wa Simba na Simba wakamtesa sana. Lakini pia nambari 2 Adamu Adam, kasi yake ni tishio kwa beki yeyote yule wa ligi kuu. Changamoto kubwa ni maamuzi ambayo mazuri kwenye eneo la mwisho. Hana utulivu kabisa, anafungia nafasi ngumu, anakosa nafasi rahisi. Yani anatumia nafasi ngumu kufunga, lakini nafasi rahisi anashindwa kufanya hivyo. Lakini JKT Tanzania wanakutana na Simba kunako pambano linalofuata. Ndivyo inavyokuwa kwenye mzunguko mwingine wa pili ambao ni katika mchezo wa kwanza katika mzunguko wa pili, lakini ukiwa ni mchezo wa 20 kunako ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo Simba anaingia kwenye pambano hilo tarehe 7 Februari. Kwa hiyo nadhani Adamu Adamu atakuwa ni silaha kubwa sana kwa upande wa JKT Tanzania. Lakini Ibrahim Ame, bonge moja la beki, pacha wake Mwamnyeto Bakari ameiva mno kama si bora. Makosa mengine ya mabeki wa pembeni kukabiliana na Omar yangeiharimu sana Coastal Union, ambako Omar kwa upande wa JKT Tanzania alikuwa ni moto mwingine wa hali ya juu. Lakini Hafidh Musa Mgandila waliwapa wakati mgumu sana Mtenjele na Salum Ali Ambao kwa lazimisha soka la juu, nguvu na si aina ya mpira ambao viungo wa Coastal Union wanapenda kucheza. Lakini Edward Songo kwangu mimi ndo alikuwa man of the match wa mchezo ule. Nguvu yake, kasi yake iliwapa wakati mgumu sana mawinga wa Coastal Union kumsogelea, na ndio maana pambano la kamilika Coastal Union wanakubali shughuli iliyokuwa ama shughuli ilivyokuwa pevu na mambo yameenda hivyo. Mzunguko wa kwanza kwa timu kadhaa umemalizika, wanasubiri kuhusiana na mzunguko wa pili. Simba wakiwa na alama 50 na ndo vinara baada ya kucheza michezo 19. Wanaofuatia ni Azam, wamecheza michezo 18, wana alama 37, wanapambana walalofuata kuweza kumaliza mzunguko wa kwanza. Namungo wamecheza michezo 17, wako nafasi ya tatu wakiwa na alama 31. Young Africans wanapambano, kwa hiyo watafikisha michezo 17, wamecheza michezo 16, wana alama 31. Kama watafanikiwa kushinda, manake watapanda nafasi moja juu kuweza kuona kwa namna gani pia waendelea kutishia nafasi na kujiweka katika mazingira mazuri. Mimi naitwa Kevin Novati, endelea kuifuatilia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Nafasi ya kuacha maoni yako, niko tayari kuweza kuyasoma kadiri utakavyokuwa umekwisha kuyaandika, kuendana na hichi ambacho umekisikia, mambo 10 ambayo yametokea kunako mchezo wa Polisi Tanzania dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba waliokuwa wanakamilisha wote ratiba ya mzunguko wa kwanza michezo 19. Na sasa Polisi Tanzania wenyewe ni kwamba kabla ya mchezo mwingine wowote ule ambao utachezwa ni kwamba Polisi Tanzania bado wako katika nafasi yao ile ile baada ya kucheza michezo 19 ikiwa na alama 30 kibindoni.